Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala habibina wa mustafana wa qurrati a'yunina Muhammadin imamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, kwa rehma za Mwenyezi Mungu tunaendelea kukutana na kukumbushana na kuwezeana. Mada yetu kuu endelevu ni njia ya kutatua matatizo katika jamii. Tumeonyesha kwamba wenye uwezo wa kutatua matatizo ni wale ambao Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala amewaeleza katika Qur'ani, na sifa zao na vigezo ambavyo wanakuwa navyo watu wema wenye kuleta mabadiliko, takriban tumeeleza ni vigezo 10 ambavyo kila kigezo ulama tasawuf wanaita almanhaju alamaliyu. Almanhaju alamaliyu. Kigezo cha kwanza tulionesha ni ijtinabu almali almuktasabi min tariqin muharramin, kuyaepuka mali ya haramu. Naomba muniazime masikizi yenu pamoja na utizamaji wenu mwema, ili tugusie tena kwa mara nyingine suala hili sugu ambalo ndilo lenye matatizo zaidi katika ulimwengu, la kupora, la kula, kutojali mali ya haramu. Tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mwalimu wa binadamu, bal ndiye kiongozi wa pekee aliyeleta mageuzi katika maisha ya mwanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, naha an thamanil kalbi wa mahril baghiyi wa hulwanil kahini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Amekataza nini Mtume? Amekataza an thamanil kalbi, thamani ya mbwa. Mbwa hafai kuuzwa. Ni mbwa yupi ambao kwamba hafai kuuzwa? Si kila mbwa ni mbwa. Kuna mbwa wengine ni mbwa lakini si mbwa, kwa sababu mbwa wale ni muqayyadun bisifa, wamefungwa kwa sifa fulani. Kuna kalbun muallam. Qur'ani katika Suratul Maida imetaja mbwa, walakin mbwa kuna kalbun muallamun, mbwa aliyefundishwa, akafundishika, akawa anaweza kunusa, akajua kuna kitu kibaya, anaweza kuamrishwa akaamrishika, na anaweza kukatazwa akakatazika, kama anavyoeleza ulamai wa fikihi, ulamai wa sheria. Huyu anaitwa kalbun muallamun, ni mbwa ambaye amefundishwa, amezoezeshwa mpaka akaweza kuzitumia zile hisia zake. Mbwa huyo ana thamani na ana hukumu yake, kinyume na mbwa mwingine na mbwa wengine wanaozunguka hovyo. Hata ukisoma kitabu kidogo Safinatun Naja, ukisoma katika Safinatun Naja, ambao wengi watizamaji wapendwa, ni kitabu munacho majumbani na nina imani munapenda kukisoma, hasa kwa masala ya kifikihi, utaona kuna wanyama ambao Hawakuheshimiwa na sheria, hawakupewa kipawa cha kuheshimiwa na sheria. Mmoja katika hao ni alkalbu lakur, mbwa mwenye kuuma watu hovyo hovyo, mbwa ambaye hakuchungwa, hakufundishwa, hakufungwa, akawa anawauma watu hovyo hovyo. Huyo hafai kupewa maji mtaani kwa sababu ni mbwa, si kama mbwa wengine. Almuhim, alhasil, hatuko kuingia kina zaidi kueleza masala ya mbwa, ni masala yana fikihi ndefu, walakin tuko katika kuieleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, naha, Mtume amekataza, an thamanil kalbi, na thamani ya mbwa ambaye ghairi muallam, wa mahril baghiyi, na mahari ya mwanamke muovu. Kuna jina lake ambalo kwamba huitwa, lakini ulimi wangu wa una uzito kulitemka jina hili ambalo linatumiwa na wengi. Walakini mwanamke ambaye kwamba si afifa, hakujilinda, anaweza kuzitoa sehemu zake za siri kiholela, basi pato lile halifai kutumiwa. Maal asaf, leo katika baadhi ya miji kuna majumba yamewekwa, yamekodishwa, na maovu kama haya yanatendeka katika majumba yale, na walioyaweka majumba yale wakayakodisha, thamani zile wanazila, wanazitumia, wanakwenda nazo hija, wananunua nazo nguo za kwenda kusali. Iwapo hali halisi itakuwa ni hii, basi itakuwa ni vigumu sana ulimwengu kupata mabadiliko au kubadilishwa na watu kama hawa ambao moyo wake umesusua, yuko tayari kukodisha nyumba yake yenye thamani ili maovu yatendwe. Na katika maovu haya sugu ni haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyakemea na ameyakataza, nayo ni maharul baghi, pato ambalo lapatikana katika njia ya mwanamke kuzitumia sehemu zake alizopewa na Mwenyezi Mungu za siri katika njia ambayo kwamba sio njia ya haramu. Pato lile yeye kama yeye hafai kulitumia yule mwanamke, licha kulitumia kazi ile hafai kuifanya, na hata yule aliyokodisha hafai kuwa namna hiyo. Nakumbuka, hata nyinyi mnaweza kukumbuka, hapa nchini mwetu Kenya, katika vyombo vya habari tuliona kwamba kuna nyumba ambayo katika sehemu fulani katika nchi yetu ya Kenya ilikuwa imekodishwa na mmoja katika wananchi wa hii nchi yetu ya Kenya. Yule akawa, na alikuwa ni mwanamke, akawa amewaweka wanawake wenzake ambao wanaweza kuyafanya mabaya au kujiuza kupitia mitandaoni, wakiuza nafsi zao, wakivunja murua wao, wakiharibu yale ubinadamu wao waliopewa na Mola wao. Na pesa zile yule mwanamke akawa anazitumia na anajifakhiri nazo na anaishi nao. Hali ikifika namna hii, mwanadamu kumtumia mwana wa Adamu mwenzake kwa njia mbaya, basi tujue kwamba hakuna baraka tena, hakuna kheri, hakuna mazuri ambayo tunayatarajia katika maisha yetu dunia hii. Tuangalie Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Sayyiduna Abu Bakar, kwa hadithi ndefu ambayo imepokewa na Al-Imamu Al-Bukhari kutoka kwa Nana Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, kwamba Nana Aisha radhiyallahu anha wa ardaha qalat, atuambia kwamba Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu wa arda alikuwa na kijana wake ambaye wakati mwingine alikimletea ule kijana wake chakula au zawadi au chochote, Akimletea Sayyiduna Abubakar, na Sayyiduna Abubakar akitumia au akila kitu kama kile. Siku moja yule kijana akamletea kitu chakula Sayyiduna Abubakar, faakala minhu, akala. Baada ya kula, faqala lahu lghulamu, yule kijana wake akamwambia Sayyiduna Abubakar, tadri ma hadha, tadri ma hadha, wajua ni nini hii umekula? Wajua ni kitu gani umekula? Faqala Abu Bakrin, wama huwa, ni kitu gani nimekula? Nifahamishe wewe ambaye umeniletea, ni kitu gani ambacho nimekila? Yule kijana akasema, kuntu takahantu alinsana fil jahiliyati, yeye yule kijana katika jahilia alifanya ukohani, alijifanya mganga katika ujahilia, akafanya hivyo. Wama uhsinu lkahanata au kihanata, akawa yeye hajui, lakini katumia utapeli tu, kama unavyoona leo katika ulimwengu wa leo, huwa mtu yeye si tabibu wala si daktari, lakini kajipa talanta na ya udaktari kwamba yeye daktari. Kuna watu ambao kwamba hawana mfumo ule au uwezo ule. Leo kuna watu wanaishi kupitia utapeli, kupitia maneno mazuri, kupitia kwamba yeye ulimi wake badala ya kunufaisha umma anawadhuru umma kwa kuwatapeli kupitia ulimi wake. Sasa kijana huyu pia alikuwa na kazi hii, aliwahi kuifanya katika ujahilia. Ule bwana akampa, illa anni khada'tuhu, yule kijana asema yeye alikuwa hajui, isipokuwa alimdanganya yule bwana. Falaqiyani faatani bidhalik, nilipokutana naye akanipatia malipo kwamba alifaulu katika kazi yake. Wakati mwingine sheitani ile njia mbovu basi huinyooshea ikafaulu ikawa mzuri, na yule bwana pengine akatajirika na akawa na mali mengi sana kupitia utapeli na akafaulu, walakin mwisho wake huwa ni mbaya zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, inna Allaha la yumli la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflituhu, hakika Mwenyezi Mungu la yumli, humnyooshea ule dhalim, humnyooshea tapeli, akatapeli, akadanganya, akafanya mengi ambayo kwamba yafanyayo. Hata idha akhadhahu, wakati ukifika Mwenyezi Mungu humpatiliza yule tapeli au yule mrongo, basi lam yuflituhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuachi yoyote ambaye ni mbaya. Musishangae, musishtuke, atachukua muda mrefu sana, ataishi maisha mazuri sana, mpaka pengine mshuku ni sisi au ni yeye, yeye yuko katika haki au sisi tuko katika batil. Walakin Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala hamuondoshi duniani mpaka ulimwengu wote utambue kwamba yule alikuwa ni muovu. Atawekwa muda mrefu kitandani, atapewa mtihani mpaka mumuone kwamba ala, yule kumbe ni dhalili, yule kumbe si mkweli, yule kumbe alikuwa anyang'anya mali ya watu, alikidanganya watu, amepora ardhi za watu, ameiba vitu vya watu. Mwisho wake Mwenyezi Mungu anamuweka parwanja kwa kuonyesha kwamba huyu amefanya, amenyang'anya, ameua, amedhulumu, ametapeli, walakin mwisho wake ni huu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauonesha. Kwa hivyo yule kijana alipomwambia Sayyiduna Abu Bakar kwamba hiki, fahadha alladhi akalta minhu, hiki ambacho umekula ni ile mali ya utapeli aliyoyafanya ule kijana katika ujahilia. Sayyiduna Abu Bakar pale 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 pale. Fa adkhala Abu Bakrin yadahu, Sayyiduna Abu Bakar alitia kidole chake, faqaa kulla shay'in fi batnihi, akajitapisha kila kitu katika tumbo lake akakitoa. Ndio pale ulama wanasema kwamba lao mwana wa Adamu, hasa mumin wa dini ya Kiislamu, atakula kitu pale pale ajue kwamba hiki ni cha haramu, basi ajitapishe. La amekila kwa muda mrefu, umekula kitu cha najisi, umekula nyama ambayo kwamba sio ya mnyama ambao kwamba julikanao mnyama najisi, sheria imemtambulisha. Mimi sitaki kumtaja kwa ulimi wangu, nakumbuka kisa ashe bishe yudhkar. Sayyiduna Isa ibn Maryam, siku moja kulikuwa na mnyama huyu ambao kwamba mimi sitaki kumtaja, na yeye pia ndio alioanzisha suna hii, hakumtaja. Yule mnyama alipokuja akawa anaambia, ondoka wewe, ondoka wewe. Ingawa jamaa anamtafuna, wafuasi wa Isa mpaka leo anamtafuna mnyama huyo. Nabii Allah Isa ambaye ni mtume wa Mungu akawa anamuondosha, anamfukuza yule mnyama akimwambia, ondoka wewe, ondoka. Wale wanafunzi wa Nabii Allah Isa wakamuuliza, ya Rasulallah, ya Ruha Allah, kwani huyo mnyama humjui jina lake? Nabii Allah Isa akasema, bala, kwani namjua jina lake, walakin sitaki kuzoezesha ulimi wangu. Nabii Allah Isa hataki kuzoezesha ulimi wake kutaja, kuita vitu ambavyo kwamba si vizuri. Henda sio kwamba yawezekana yeye ni mtume, lakini kwa ule uchamungu wake na utumi wake aogopa asije akatemka, pengine akamuita mumin wa dini ya Kiislamu mwenzake kwa jina lile la mnyama ambao kwamba ameharamishiwa na sheria kumla. Kwa hivyo lao mumin wa dini ya Kiislamu atamtumia mnyama yule akala kwa muda mrefu, miaka, miezi, mawiki yaliyopita, akaambiwa, je, wajua hoteli fulani au tuliposhuka kijiji fulani, ile nyama tuliyoikula ilikuwa ni ya mnyama fulani ambaye ni najisi, ni haramu kumla. Basi haiwezekani, sheria tena haimwambii kwamba atie kidole ajitapishe, kwa sababu muda umekuwa ni mrefu na ni mwingi, pale atakuwa amesamehewa na sheria. Tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Mtume amebashiri, ameeleza na ameonyesha wazi, akasema, la yatiyanna ala nnasi zamanun la yubali almar'u bima akhadha almala amin halalin am min haramin. Mtume akasema, la yatiyanna ala nnasi zamanun, wallahi zitawajilia watu nyakati. Nyakati zile zitakuwa vipi? Watu katika nyakati zile watakuwa la yubali lmaru, mtu hajali, haogopi, bima akhadha lmala amin halalin am min haramin, ni katika halali au katika haramu. Wakati huo utafika. Nataraji kama sikukosea, mimi na nyinyi tunaweza kukubaliana kwamba wakati wenyewe ni sasa. Mtu hajali kwamba hiki ni cha haramu, hiki ni cha halali. Bal kuna wakati mwingine huwa tunatoa huja, mtu anakwambia, siku hizi bwana kuna halali, wewe ni kula tu, chukua tu. Tena hutua na aya, inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe bwana, tuleni tu, tununueni tu, tufanyeni biashara, Mungu mwenyewe ataangalia. Hapana, huo sio Uislamu. Si masala tufanye tu, hapana. Tukifanya namna hiyo itakuwa twajitia katika maangamivu na twajiletea matatizo katika maisha yetu. Mara nyingi kwa sasa Utaona wana wa Adamu wanaulaumu ulimwengu. Kila unaomuona nakwambia, ulimwengu umeharibika, zama zimeharibika, mambo yamekuwa mabaya. Ulimwengu wakati mambo hayaharibiki huharibiwa, na anaoharibu mambo, anaochefua ulimwengu ni mwana wa Adamu. Namkumbuka Al-Imam Muhammad Ibn Idris Ash-Shafi'i katika diwani yake aliyasema maneno ya hikma, akasema: naibu zamanana walaibu fina wama lizamanina aibun siwana wanahju dha zamani bighairi dhanbin walau nataka zamanu lana hajana. Alimamu Shafi'i atuambia naibu zamanana min aba yaibu, naibu zamanana, twazitia aibu nyakati zetu, twayatia aibu masiku yetu. Wala aibu fina, na aibu hakika iko katika sisi wenyewe, si wakati wala si muda. Wama lizamanina aibun siwana wanahju dha zamani bighairi dhanbin, twatukana muda bila ya madhambi yoyote. Jana haina makosa, usiku hauna matatizo, mchana wa leo na wa kesho na wajuzi hauna matatizo. Tatizo sugu liko kwa mwanadamu. Wanahju dha zamani bighairi dhanbin walau nataka zamanu lana hajana. Lau huu wakati, haya masiku, haya masaa yangeweza kutemka, yangejibu yakasema, hapana, ni nyinyi wanadamu wenye matatizo, mumekithirisha kula haramu, hamjali tena hilo au hili. Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameweza kulieleza na ameweza kulifahamisha kwamba akhiru zaman litatufikia katika maisha yetu na tutaweza kukumbana nalo. Suluhisho nini? Suluhisho kama anavyoeleza na kuonesha katika somo letu hili ni kwamba kuweko watu wa Mungu tena wanaoitwa as-salihun, hao ndio ambao wanaweza kubadilisha hali halisi tulio ndani yake. Tunyanyue mikono tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wenyewe na katika vizazi vyetu pia awatoe watu wema. Tunasema Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imaman. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.